Mimi nitatoa neno la ufunguzi kulingana na ratiba yetu, imeandikwa kauli ya VC. Sasa maneno yangu si mengi, lakini kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake kubwa na neema zake ndogo ndogo ambazo zimetuwezesha sisi kufanya kila tuliloweza kulifanya. Sasa leo tunakutana hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu. Kitabu kizuri sana ambacho kimeandikwa na ndugu yetu hapa Mohamed Said, na tuliambiwa sisi tufanye kazi hii ya kuzindua hapa Morogoro, na ni jambo ambalo kwa kweli sisi tulilifurahia sana, tukasema ndivyo tunataka tufanye jambo hili hapa Morogoro. Kwa nini tufanye Morogoro? Kwa sababu hapa ndipo panapostahili kufanya jambo la namna hii. Kuna sababu mbili. Kwanza ni kutuzindua sisi watu wa hapa kuhusu jukumu letu hili kubwa la kufukua na kuweka sahihi historia ya Uislamu na historia ya Waislamu katika nchi hii, jambo ambalo kwa kweli muda mrefu hatujalifanya au hatujalifanya sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu sehemu kubwa ya historia haikuandikwa na sisi na ile iliyoandikwa haitusemi sisi vizuri. Kwa hiyo kuna kazi mbili kubwa, kazi ya kuandika, lakini vile vile kazi ya kukritiki historia ambayo imeandikwa. Hizi mbili zote ni kazi za chuo kikuu. Kwa hiyo wale ndugu zetu wa Department of History na department zingine zote, English, whatever, kama kuna chochote unaweza kufanya katika mambo haya ni lazima tuanze kukifanya. Kwa hiyo hii shughuli ya leo, jambo la kwanza linatusaidia ni kutuzindua sisi tufanye kazi yetu ambayo tumesema ni kazi yetu wenyewe, tuifanye sawa sawa, ya kuandika na kukritiki history ya Tanzania, Waislamu na Uislamu katika nchi hii, na history ni kubwa sana. Lakini vile vile jambo la pili ambalo tunaweza kujivunia ni kwamba sisi tumepewa heshima kubwa sana katika chuo hiki kwamba tunazindua kitabu cha mwandishi maarufu hapa Morogoro. Hili ni nukta ya pili. Kwa hiyo nukta ya tatu ni kumshukuru mwandishi ndugu yetu Mohamed Said, lakini vile vile kutambua mchango wake, na mchango wake ule mchango mkubwa sana. Ana kitabu hiki, lakini pia ana vitabu vingine, na vitabu vyake vyote ambao nimeviona mimi na kuvisoma vyote vinaelezea Uislamu na Waislamu katika nchi hii na mchango wao vile vile. Lakini mimi vile vile nilikuwa nafikiri kwamba tukiweza tumuombe aje tena Morogoro kwa ajili ya kitu kama workshop hivi, hasa kwa ajili ya academics wetu wa history na mambo ya Kiingereza, kutoa experience yake ya namna gani ku approach watu, sources ni zipi na uandishi wa vitabu. Kwa haya mambo matatu nilikuwa nafikiri mambo muhimu sana. Sasa katika uzinduzi wa vitabu kuna mambo matatu ya kawaida. Kwanza, unaweza kuchukua excerpts kwa kwenye kitabu chenyewe. Pili, unaweza kurun workshop. Lakini tatu, unaweza kutoa story. Sasa mimi nimeamua hili la tatu la kutoa story. Sasa story yangu mimi ni mwaka 81. Mwaka 81 mimi nilikuwa Shinyanga Commercial High School form 5. Na mimi nilikuwa na ndugu zangu wengine wanne, mmoja akiitwa Asante Hamadi. Asante Hamadi ni mtu wa, kuna mtu anaijua Tanga, ukitoka Mwakidila pale kama unakwenda Tongoni kushoto kuna barabara kuna kwaitwaje kule Machui. Asante Hamadi mtu wa Machui. Tulikuwa na kijana mwingine anaitwa Hassan Ali. Hassan Ali kwa Mwakidila. Tulikuwa na bwana mwingine anaitwa Mohamed Msuri, Mohamed Msuri mtu wa Kondoa na mimi mwenyewe. Sasa sisi watano tukishia chumba hiki, tumefika form 5 tu pale, tukawa kwenye assembly hall. Ile assembly ikawa majina yanatajwa. Sasa jina moja kwa kweli limekaa kichwani mpaka leo. Kuna dada mmoja anaitwa Zainab Malia. Zainab Malia. Sasa katika makuzi yangu yote sikuwahi kuona kitu cha namna hii, mtu mwenye jina la pili la Kichaga, la kwanza la Kiislamu. Kwa kweli kule kwetu ilikuwa hajawahi kutokea jambo hilo, mtu anaitwa Zainab Malia, na alikuwa akijua kabisa dini yake vizuri kabisa. Na huyu mpaka leo ni afisa wa ubalozi Egypt. Nimeshawahi kukutana naye 2006, lakini kila nikimwona nakumbuka lile jambo. Imekuwaje Uchagani kuna Waislamu wanaojua dini yao namna hii? Sasa nimepata jibu katika kitabu hiki cha ndugu yetu, juhudi waliofanya hawa wazee wa zamani kuhakikisha kwamba Uislamu umeenezwa katika maeneo yale ya Machame, na yeye akitoka Machame huyu dada. Kwa hiyo hiyo ndio story yangu ya namna ambayo tunaweza kurelate kitabu hiki na juhudi za Waislamu wa zamani katika kuleta Uislamu katika nchi hii. Si Machame tu, na sasa hivi unaona kila mahali. Hata chuo hiki kwa Waislamu chungu nzima, Wachaga, na tumewajua wengi, lakini enzi hizo walikuwa wachache sana kuwajua. Sasa kitabu hiki ni kwa ajili ya nani? Kitabu chetu hiki kwa tafsiri yangu kuna watumiaji watatu. Kwanza ni wanataaluma, yani academics. Hapa tunaweza kutaja wanahistoria, tunaweza kutaja watu wa politics na watu wa religious studies. Haya makundi matatu ni makundi ambayo kitabu hiki kwao ni muhimu sana kukisoma, lakini vile vile kukitumia kitabu hiki. Jambo jingine ambalo nahisi inabidi tukifanye hapa Morogoro ni kukifanya kitabu hiki kiwe kitabu ambacho kinaweza kwenda kwa watu wengi zaidi. Maana yake kutafsiri kitabu hiki kutoka katika lugha ya Kiswahili kukiweka katika lugha ya Kiingereza ili tuweze kukimarket kama kitabu cha Kiingereza, ili wazungu nao wakisoma, Wajerumani wasome na watu wengine wasome. Kwa sababu ni kweli kwamba hawa Wajerumani wameandika historia katika mrengo wao wao, na kwa namna hiyo hawakuweka sawa sawa mambo mengi vile vile. Kwa hilo kundi la kwanza la academics. Kundi la pili muhimu ni wananchi wa kawaida. Sasa mimi nilifikiri kwamba leo hapa tutakuwa na watu wa Machame wengi, lakini siwaoni hapa. Labda wapo, lakini kwa kweli siwaoni, kwa sababu hii historia kwa sehemu kubwa inazungumzia historia ya Machame na Waislamu wa Machame. Kwa hiyo nilifikiri kwamba watu wa Machame watasema ni vizuri tuje tusikize kitabu hiki kinasema nini, lakini vile vile imetajwa katika kitabu hiki Hai, Kibosho na Old Moshi, maeneo muhimu sana kule Moshi. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla ni muhimu sana kusoma kitabu hiki na kukijua kitabu hiki. Lakini si wao tu, hata sisi wananchi wa kawaida, hata watu wa Morogoro ni muhimu sana kuona kitabu hiki na kukisoma vile vile. Haya makundi mawili makundi muhimu sana. Lakini kundi la tatu na la mwisho ambalo nafikiri ni muhimu wakasoma kitabu hiki kama watataka ni viongozi, yani wanasiasa na watu ambao wako katika nafasi za taifa. Sasa nina hakika kwamba wanasiasa wa Moshi tukiwaambia kuna kitabu hiki watakisoma, lakini vile vile hata viongozi wetu, RAS, wakuu wa wilaya, wakatibu kata, makatibu wa wilaya wale, makatibu kata, tukiwapa vitabu hivi lazima waweze kusoma na kujua mchango wa Waislamu enzi hizo ulikuwa namna gani. Lakini mimi nafikiri kuna nukta kama tano hivi katika kitabu hiki. Nukta ya kwanza ni fitna. Fitna ilikuwepo wakati ule na fitna ipo mpaka sasa hivi. Ni katika namna ambazo zinatumiwa kuzuia kupenyeza kwa Waislamu katika jamii, fitna. Lakini jambo la pili ni brute force, nguvu tu, na nguvu imetumiwa katika kitabu hiki, utaiona kama ukisoma, lakini vile vile nguvu inatumiwa sasa hivi vile vile. Utaona pia katika kitabu hiki ushawishi, yani persuasion. Kuna wakati ulikuwa unafikiri mtu angefanya fujo, lakini hafanyi fujo, amekubali mambo, akazungumza akazungumza kwa miaka 10 mpaka jambo likatokea. Kwa hiyo persuasion ni katika skills ambazo ni muhimu sana kwa Waislamu vile vile, na utaiona skills hii katika kitabu hiki. Na mwisho kabisa nilichokiona mimi ni strategy. Yani kuna Mzee Ibrahim amefanya sana strategizing. Yani ili kulipata jambo vizuri anaanzia sehemu tofauti kabisa, lakini mpaka mwisho analipata. Akitafuta walimu, akianza kwenda Mombasa mpaka akaja Dar es Salaam, akapata walimu mpaka Unguja, na alipokuja pale mpaka wakawaozesha watu pale. Sasa mwalimu ukishakuwa una mke na watoto katika eneo lile, we pale ni kwako. Kwa hiyo unakuwa mwalimu wa kudumu, ingawa yule bwana aliondoka baadaye. Lakini kaondoka Machame akaenda Old Moshi, sivyo shehe? Aondoka Machame akaenda Old Moshi, si mbali, ni hapo hapo tu. Kwa Kwa hiyo haya mambo manne mambo muhimu sana ambayo tunajifunza katika kitabu hiki. Sasa mwisho nini? Mwisho wangu kwanza ni kukaribisha kitabu hiki kwa sababu ni kitabu kizuri sana. Mimi nimekisoma, tuseme nimetumia siku 3, lakini sio full days. Yaani nimepata kama masaa 4 nikasoma, nilikwenda safari hapa katikati nikakimalizia huko huko. Kwa hiyo hardly one full day kitabu kimekwisha. Kwa hiyo tukisome kitabu hiki, na ni kitabu ambacho mimi nafikiri tunakihitaji, si hiki tu, tunahitaji vitabu vingine vizuri kama hivi. Kwa hiyo sisi kama Waislamu wa Morogoro Muslim University tuna dhima kubwa ya kuandika vitabu kuelezea historia ya Waislamu na historia ya Uislamu katika nchi hii. Na historia ni kubwa sana, lakini mwisho kabisa kuna kila sababu ya kukinunua, na kuna nakala hapa nafikiri hazifiki 50. 50, nakala 50. Nakala 50 nafikiri tatu tutazipeleka bookshop, tutapeleka library, zitabaki 47. Kwa hiyo watu 47 wakitaka jioni hii ya leo wanaweza kuchukua kitabu hii wakaanza kusoma usiku huu huu wa leo. Bei yake naambiwa ni shilingi 10,000. Mimi nina kitabu na discount price ya kitabu changu cha accounting ni 30,000 shillings, 30,000. Kwa nilipoambiwa kitabu kinauzwa shilingi 10,000 nikasema kitabu bei nzuri sana hii bwana. Kwa kila mmoja wetu anayeweza asitoke hapa mpaka awe na kitabu hiki. Na hii alhamdulillah ndio nukta yangu ya mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.